Watu wanasema nirudi Ikolomani. Ikolomani hoye! Bye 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 wa kabila. Sasa muungwana huyu atabaki, mimi sina
Wageni waende. Tunyamaze, wageni waende. Basi kwenya wageni batsia. Wageni Vihiga ametuletea shilingi 50,000. Arambana mirembe bosi. Mheshimiwa Atakala MP.
Bandu khuli khubitere byanga. Henao no matunda kali. Makhuwa kandike ye.
Namna hii. Asante sana. Mimi nimekuja hapa.
Khulistananga washafika hijira mkutano shughuli kuno kuonyene tawe. Baboli balaba hano saa 3, saa 4. Takuja apate mnalala. Mnajua president wetu ni strict na time. Yeah. Nyinyi unajua Farouk Kibet, pastor wenu kumuongelesha. Lakini sisi tu tupo. Tuko pamoja. Nyinyi mnajua.
DJ, DJ.
Na unajua nimeona juzi ati hii watu ya upinzani sasa wameanza kupiga kelele. Wacha niwaambie maneno bado hamjaona kitu kwa hiyo mtu. Ile maneno huyo mzee ataongea. Unajua Wamunyoro, hata ushikanishe shetani na ibilisi hawezi kufikia yeye kwa uongo bado. Ile maneno inatoka kwa ulimi yake na kasumba ile ako naye, hawa opposition watajua kwa nini tulifukuza yeye. Na bado hamjaona maneno, mtaona maneno ya kimataifa. Ndiyo kelele kidogo kidogo mnapiga piga, ndio mtajua kwa nini katika bunge la taifa 90% ya wabunge walipima na wakaangalia wakasema huyu mwizi aende akae nyumbani na bibi yake, hawezi kukaa katika ofisi kubwa. Wacha hiyo maneno saa hii anakaa hapo na kusanya kusanya watu kidogo kidogo kusema oh, fitina sijui na nini na nini. Ashindwe asishindwe? Wako na nafasi Kakamega hii? Si rais ashikanishe Kenya, ajenge kila pahali ifanyike. Kazi ya Ruto inaonekana haionekani? Si inaonekana? Kwa hivyo mimi nawaomba nyinyi kama ndugu zetu, marafiki, tutembee pamoja, tuwe marafiki, tuwaangalie, mtuangalie kwa haka kamoja ka mwisho. Hiyo ingine si mumesikia kina wangu wakisema. Na unajua Shinali huyu amesema kitu ya maana. Hakuna uchaguzi kutoka 1992 hakujakuwa na Mluhya amesimama. Hata hii ya 2022 si Wajackoyah alikuwa. Kwa hivyo kila uchaguzi usijidanganye hapa ati kusema ati ukiwa Mluhya umesimama unafikiria kuna rekodi umevunja. Hakuna rekodi umevunja. Ya muhimu ni ukisimama utapata, ama namna gani? Ama mnataka tu mtu ya kusimama isemekane amesimama, mfanyiwe ile sarakasi ya zamani ya kusema mimi nasimama, mtu anapata wabunge watatu wanne, basi anaenda Nairobi anakata deal, wanakula na bibi yake na watoto. Hiyo ndio siasa mnataka? Si mnataka mkishika shindo mnashika vizuri, maendeleo inatiririka hapa vizuri. Jamanini, tuwe marafiki, tujenge urafiki, mkae na sisi vizuri, muone sisi tukirudisha mkono na tukisema ndugu zetu pia hawa wanafaa tuendelee Kenya pamoja. Ni vizuri, si vizuri? Nimesema mzuri ama nimesema mbaya? Nimesema vizuri. Kwa hivyo mimi nawaeleza kwamba ile sauti ambayo mimi nasikia kutoka hapa mkoa ya Magharibi ya kusema tunataka mtu Bwana Waingo pia yeye awe rais, mkae na marafiki kama sisi. Sisi tunatafuta hii moja ya mwisho, na baada ya hii ya 2027 haki ya nani mpaka mwana wa Ingo pia atangazwe. Lakini hii kitu, ambia viongozi wenu wengine, hii kitu inawindwa polepole. Ni kama mnyama ambaye ako kwa msituni. Nyinyi mliwahi kuwinda? Mliwahi kuwinda? Na mbona viongozi wenu wengine wajui kuwinda? Wanaenda wanakoroga hapa, wamekoroga pale. Mtu anachaguliwa kwa UDA, baada ya miezi 3 amevuruga, ameenda kwingine. Mwingine ako kwa ODM, amekoroga huko, amefukuzwa. Sasa ako kwa kibarua, wanasema tunalinda Uhuru Kenyatta. Mtu ambaye ameenda retire, ati atakusaidia? Atakusaidia wapi? Kama hakuweza kusaidia mtu wakati alikuwa amekalia kwa kiti kama president, atakusaidia saa hii akiwa nyumbani? Watu watumie akili pia, waache kudanganya wananchi kidogo kidogo. Ati unasema Uhuru anaweza kunisaidia, anadanganya hao saa hii, anapatia hao TV yake na pesa kidogo, Anasema zungukeni pale, mtembee tembee, tuone kama Kenya inawezekana. Niwaambie siri ya Kenya ambayo mnafaa mjue. Kama Mwai Kibaki, si mnakumbuka Kibaki? Yule alikuwa amezeeka, saa ingine analala kwa mkutano. Watu walijaribu kufuruta hii kitu kutoka kwake term ya kwanza. Tulitoboa. Hata sisi tulikuwa hapo kwa ODM. Tuling'ang'ana. Sasa kama kunyang'anya Kibaki ilikuwa ngumu, na Ruto sasa huyu boyo moja halali, hafungi macho, wataweza kweli? Si ni ndoto ya mchana? Itawezekana kweli? Ya tatu.
Mimi niwaulize, hauwezi amuka asubuhi leo ati unakuwa rais kesho. Lazima utafute marafiki, ni hivyo ama sivyo? Ndio Shinali anasema sisi tuungane na jamii ambaye hawakubali ukabila. Baada ya William Ruto, uongozi uje magharibi. Ni wangapi wanaunga hiyo mkono nione? Ni hivyo ama si hivyo? Ama nyinyi mnataka tukuje mkutano ya upepo ya kudanganyana? Mnataka namna hiyo? Raila Odinga alijaribu kwa miaka zake zote, hakuweza kuwa rais, lakini nilikuwa najua siku moja yeye atakuwa kiongozi wa taifa. Ni bahati mbaya tu ametuacha, lakini jamii hiyo ya Nyanza lazima pia wataketi katika enzi ya utawala, si wakabila ndio watakuwa wanakaa kila siku. Sisi hatutataka wakabila ambaye wakiamuka asubuhi ni ukabila, jioni ni ukabila, asubuhi, jioni. Watu hapa mnasema tuungane tuwe Wakenya kabisa, asubuhi na mapema. Mimi leo kwa baraka ya mjumbe wenu rafiki.
Kwa hivyo Western Kenya, Ikolomani, leo mimi nimekuja kuambia, number one, hakuna rais Kenya anaenda term moja. Sahau, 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 sahau. Hakuna, haiwezekani. Haiwezekani. Kwani sisi tulikula umbwa? Hatuwezi, haiwezekani bwana. Haiwezekani. Ni kama sisi ati tulichinja umbu ama sijui nini. Let us support serikali ambayo tuko sure inarudi na inaongoza Wakenya. Iko sawa, iko sawa? Hebu sasa nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto. Nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto.
Sisi pia tuko hapa kuwaomba msisikize wale watu wa fitina. Mumeona juzi yule wa Munyoro, yule alikuwa na fitina. Alikuwa ameingia katika chaka fulani pale kichaka. Yali hivi simushisaha. Lakini wale ambao walikuwa wamejificha nao katika kichaka wameanza kuchomoka mmoja mmoja, wakitoka humo kichakani, wakija wakituambia, huyo jamaa ni hatari, ni sumu na ni mnyama hatari. Kwani sisi Wanamulembe, Waluhya na watu wa Western tutakuwa wajinga aina gani tuingie katika lile kichaka ambacho wale wengine ambao walikuwa wamejificha na Gachagua ndani wanatoroka kutoroka kuja kutuambia kuna shida kubwa huko ndani? Nyinyi tutatembea pamoja na sisi, pamoja na Rais William Ruto, tuende mbele, tutoke chini, tuende juu, tutoke Vision 2030, tuende Vision 2060.
Huyu mtu mkabila huyu tulifukuza. Nyinyi mliona, unajua watu wengine walikuwa wanasema, "Oh, wanatulaumu kwa kufukuza yeye." Saa hii mnaona hao ndio wanapiga kelele. Mlisikia juzi Matiang'i analia, anasema huyu mtu anamdharau, anamdhalalisha. Same na JB Muturi, Lenny Kivuti na Peter Munya. Wanasema huyu mtu anawadharau, anawadhalalisha, anawatusi. Hawa wako wanajua ya kwamba huyu mtu tulifukuza yeye kwa sababu ya hiyo madharau yake. Saa hii mimi nataka kuambia wale viongozi wengine, akina Lenny Kivuti, akina JB Muturi, hao wote na akina Matiang'i, yule jamaa hamwezi fanya kazi na yeye. Ni mtu wa madharau, ni mtu wa kudhalalisha watu, ni mtu ya kutusi watu. Watoke huko, wakuje hapa kwa William Ruto, tufanye kazi pamoja, tusukume Kenya mbele. Yule jamaa yeye wabunge walifukuza yeye, walishindwa kufanya kazi na yeye. Rais akashindwa kufanya kazi na yeye. Saa hii Matiang'i ameshindwa kufanya kazi na yeye. JB Muturi ameshindwa. Peter Munya ameshindwa. Hata hivi karibuni, mimi niko sure ule mtu atabaki peke yake kwa
Sisi watu wetu wa Western tuko tuna mtoto wetu mmoja tu, Mheshimiwa Oparanya. Si ndio? Haya, tumeongezwa Mheshimiwa Oparanya kupitia kwa dirisha. Sasa tunataka Mheshimiwa Oparanya akalie matako mbili kwa hii serikali.
So that tusukume gurudumu tuende mbele. Wakati inapofika sisi kila mtu akileta mtu wake, mimi na Shinali tuko ODM, na tukipresent candidate wetu wa chama ambayo tutakuwa tunaomba Mheshimiwa Ruto atembee na yeye next year katika uongozi wa kitaifa kama naibu yake, mimi naomba watu wa Ikolomani tusimame na Oparanya so that Oparanya akae pale atembee kama kiongozi wetu. Mwisho, mimi niwaombe kitu kimoja, tushikane mkono, tutembee kama watu ya Ingo pamoja. Na mwisho huwa tunasema hivi, ndugu yako akizaa, wewe pia zaa. Wacha wale wengine watembee vile wanatembea, sisi tunatembea mrengo yetu, mrengo yetu ya broad base na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Uongozi iko hapa kwa jirani. Hii maneno ya watu kuanza kufukuza hapa Waluhya na kudanganya Waluhya, sasa tusimamishe mtu 2020, 2027, hiyo wanadanganya sisi. Uongozi ikiwa kwa jirani, unasaidia jirani amalize hiyo uongozi na yeye akupatie uongozi. Kwa hivyo vile Ruto ni jirani yetu hapa na ako na hiyo uongozi, sisi kama watu wa Ingo tunaenda kuunga yeye mkono apate tu, alafu hiyo 2032 sasa hapa sisi tutajipanga kama watu wa Ingo, tuseme ya kwamba tunataka hiyo uongozi itoke hapa kwa jirani ikuje mpaka wapi? Hapa, sivyo?
Wakati huu sisi tumesema na tunamrai nyinyi, tunamuomba this time tunapanga siasa ya kufika hapa Sugoi, rais anatoka hapo. Sisi tunamwambia tunataka kutembea na yeye 2027, tunataka mtoto wetu atembee na yeye hapo